Hata umewahi kukutana naye labda kupiga story baada ya ile issue?
Hapana. Na mimi sijawahi kukaa na Paten kuongea naye hata siku moja. Nilikopo nikienda ofisini pale, naenda na project zangu, labda naenda studio na rekodi, labda natoka naenda katika event ambayo labda naenda katika biashara zangu, mazingira. Nilikopo nakuta pale yeye Badiroso, pamoja yule mdogo Sergeant na nani. Unajua mimi mazoea na watoto nilikuwepo sina, nikifikaga pale ofisini. So unajua kwa mazingira nilikopo nikifika pale, jamani wazima, shwari shwari, kama kawa kama kawa. Naingia zangu nafanya mambo yangu alionileta, naondoka. Lakini sasa kuna siku nakuja kwambia bwana, umeona wale wadogo wale? Wale ndo anaitwa mdogo Pateni, anaitwa na mdogo nani? Sasa ndo kuna siku yule mdogo Sergeant, kuna siku tulitoka wote kwa kuna show Chanika. Nikampitia Pateni, nikamkuta kwa Badiroso. Hiyo ndo nachokumbuka kwa mara ya kwanza nakutana nao.
Ukapita na gari yako kule.
Yani kwa mara ya kwanza ndo nakutana nao. Nafika nimemkuta Pateni yupo na Badiroso.
Yaani kuwa karibu. Kukutana sio ulikuwa unawakuta.
Yani yuko na so studio nakuta ofisini, lakini sijawahi kuwa na maongezi. Yani mimi nikifika wenyewe wanajua kaka vipi, shwari shwari, fresh fresh, napita zangu hivyo. Labda una jambo lako ukitaka kunishirikisha, bwana brother unanisaidia vipi? Jana nakusaidia kama kimawazo au nini, lakini sio mtu kusema kwamba nifike ofisini, yani kila mtu ile yani nikifika na lilonipeleka na kuondoka, lakini nikopo nawaona. Umeona bwana, na sikujua kama walikuwa na mikataba, wana nini, wana nini.
Yaani kwa kifupi ulikuwa hujui uwepo wao pale ulikuwa wa namna gani?
Na ili sasa ili uweze kufanikiwa unapofika ofisini, sio kwamba kila mtu mjue anafanya kitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku utakopo unaharibu. Umeona bwana, mwisho wa siku mtajenga chuki bwana, huyu bwana mimi hawaue kwa sababu mimi ninapopita mimi naye atakapita. Kwa hiyo kama wewe umekuja kutafuta riski, tafuta kwa upande wako na mimi nitafuta kwa upande wangu. Ila bwana huyu mdogo wako na kushika. Ndio maana nilipokutana naye siku zile, bwana huyu mdogo wetu anaitwa nani bwana? Mimi naitwa Pateni. Ila na mwenzangu anaitwa Sergeant, ila tumepishana kauli katika siku 2 3 4 5, ila nipo na manager Badiroso ndo nahangaika hangaika naye. Nikamwambia basi sawa fresh. Nikamwambia kwa hiyo maana manager Badi tunaondoka au vipi? Manager akamwambia huyu inabidi uondoke naye. Nikamwambia huyu naye niende naye, yupo katika project yale. Akasema huyu tunaenda tunamsupport mdogo wetu mradi naye aende. Nikamwambia basi baridi poa. Upo tayari? Nipo tayari. Tuondokeni. Tukaondoka, tumeenda tumepiga show vizuri na tumerudi. Kwa hiyo nilikuwa sina mazoea naye. Sina ni, lakini siku ya kwanza ndo nilokutana naye, ndo niliondoka naye na tukarudi yote, tukamwacha maeneo ya Moroko pale. Si tukaondoka zetu Kunduchi. Lakini kwamba kwa kusema mdogo hana heshima au heshima anayo au hana, nitakuwapo ni muongo.
Kwa sababu hujazoeana naye kimwili.
Sijawahi kukaa naye kupiga naye story au kufanya, labda siku zile tu tumeondoka, lakini tumeongelea mambo ya muziki bwana, muziki bwana, 1 2 3 4 5 bwana, muziki bwana, hey, bwana hivi na hivi bwana, tumeondoka, lakini sijawahi kupiga naye story za kimaisha au mambo gani mengine, kwa hiyo siwezi kumjua kiundani.